So nini ili happen sasa after shule imefungwa sasa mmeenda home? Mmechoma shule sasa.
Kwanza unajua huo msee mwenye aliwasha hiyo moto alirukia na dirisha ya nyuma. Na dirisha ya nyuma hiyo place yenye unarukia kuna CCTV inaangalia hapo hivyo. Msee aliruka, inasemekana alikuwa amevaa zile hoodie za chuo yetu. Hata siku hizi wametoanga hiyo nini, hiyo hoodie. Fleece jacket hainanga hoodie. Walitoa, huyu msee sasa alikuwa amevaa hoodie.
Huyo ndiye alichoma sasa, like alichoma na akachoma bado, like hiyo sweta ikatolewa nini hood, like hiyo kofia.
Aliruka aliruka juu alikuwa ameangalia hivi CCTV
But macho hazionekani.
macho hazionekani, akasmile na akakimbia. Hiyo ndio kenye ilifanyika.
Uko sure jamaa si goon saa hii. Uko City Hall.
Manze ana nini, anatumwa kukimbiza wasee. Ama yeye ndo alichoma ile building fulani hapo Tom Mboya. Ni wapi hapo ilichomeka? Ni
Si hadi City Hall ilichomeka.
City Hall yenyewe?
Eh, si wali hiyo time ya finance bill, si waliwashanga kamoto huko nyuma kwa karoom kamoja hivi, moshi ikatoka, saa wakasema eti imeungua.
Hiyo ni crazy.
But hiyo inakaa ilikuwa staged kama ile ya parliament.
Oh. Sasa tulipelekwa kwa parade hiyo saa. After tu juu firefighters walikam, polisi ako hapo hivyo sasa anaongea na polisi hapo hivyo, tumekaa hapo kwa parade, tumekaa chini, tumekalishwa chini, watu wanakuwa question na polisi, unaitwa at random, lakini mi sikuitwa.
Na huyo prince alikuwa wapi? Sasa iko tense.
Kuna wasee kadhaa walikuwa wanaitwa, unaulizwa nini, so kila mtu ako zile za mi sijui, mi sijui, mi sijui.
Na viboko zilitembea.
Hatukupigwa. Pale watu wangeweza kupigwa msenge ingefanya vitu zikuwe worse. Juu kuna unajua kuna watu walikuwa wanajaribu kuingia kusave vitu zao. Kuna mwalimu alikuwa hapo anajaribu kustop wasee. Sasa huo mwalimu karibu apigwe juu hiyo story.
Of course maboys saa wako agitated, wanadai kwenda home na vitu zao zimeharibika pia.
Watu walikuwa riled up.
So kuna hiyo mixed reaction sasa.
Yani boys wakikuwa tu kwa environment yenye wako peke yao, kuna chaos.
Kuna chaos.
Yani ni rahisi sana energy nini pande.
Like hapo ni kama wasee wamefika karibu na breaking point sasa.
Ni rahisi sana.
Juu kuna jamaa anafikiria, by the way, mamangu ana pesa, budangu ana pesa, ndo sasa mnadai ku.
Pale mwalimu angejaribu kitu kaa hiyo, ati unaanza kupiga wanafunzi, unapigaje shule mzima aje? 1500 students unawapigaje?
Na ni mandume.
Ai we.
Na hiyo time hapa hilo likonga noma ruji, si ndio? Alikuwa na maboys wakubwa wakubwa.
Yeah, hiyo si uongo. Sasa tukakalishwa hapo and then sasa akatuambia kesho mnaenda home. Wale wataki kwenda home, kama unataka kubaki shule usome, baki. Tukabaki chuo watu kama watu, ilikuwa setup sasa.
You see set up.
Sasa wale watu walienda home, unarudi kama umepatiwa bili ya hizo vitu zilichomeka. Kila mtu mwenye alienda sasa home.
Wewe ulienda.
Mimi sikuenda.
Niko sure wewe ndio ulishtaki wasee. Umbwa.
Sikusetiana. Juu mi sikuwa najua ni nani alifanya hivyo. Sikuwa najua.
Vitu zako ziliungua.
Si dom yangu ilichomwa, sikuwa.
Oh, okay.
Ilikuwa nikaa hiyo ilikuwa decoy. Ni kama. Lakini kenye najua ni mi kenye nisikia ni ati hiyo discussion ya kuchoma hiyo stuff ilifanyiwa, discussions ilifanywa, venue ilifanyiwa ilikuwa kwa class yetu. Alafu ilikuwa tu inadiscussiwa ka joke. So ni kama msee mmoja
Of course shule like huwezi jua ni what is what.
ni yule watu
Wewe unangoja tu unaona shit, kumbe ilikuwa serious.
kumbe unaona guy, kumbe ilikuwa serious. Juu tu umekaa tu hapo wase watu wanaongelea mnaisha, mnaisha, mnaisha. Alafu tena tu unashtukia imechomwa, nini imefanyika? But hiyo story yenye imefanyika sahii ni saa juu manze hatujazoea machuo za madem kuchomwa.
Na kila time shule ya mademu ikiungua inakuanga chaotic. Ni shule gani ile nyingine ilingo? Ilikuwa Buru ama gani hiyo? A while ago.
Moi, but you, I think ilikuwa accident. Nikiwa form 1, Moi Girls Nairobi, yes.
Ama Moi Girls na Ndio.
Nikiwa form 1.
Na hiyo ilikuwa pia crazy. Sijui mbona shule za mademu zinakuanga hivyo.
Manze hiyo time
Ama ni juu ana freak out.
hata ukituma sticky note kwa demu wa Moi Girls hata umuulizi hali yake msee. Unamuuliza, umeangalia domo yako kama kuna naked wires?
What? Na wajua ni juzi tu nimekuwa nikiuliza. Si hata shule pekee. Like wase wengi hawako prepared for fire. God forbid hata kwenu moto ikikuja mko na fire extinguisher.
Kwetu? By that
Mko na water hydrant kwa estate yenu.
Water hydrant hakuna.
Mko na Unajua pia moto zinakwanga in classes, kuna from class A hadi class F.
Aha.
So kuna hii moto ya jikoni, kuna moto ya stima, kuna moto yenye inaanzishwa na fuels, kuna moto inaanzishwa na gases, kuna moto yenye inaanzishwa na metals.
Metals.
Na kuna ordinary fire sasa. So technically wase wengi hawawezi manage kubeat hizi fire zote zikiweza kuja, si ni kweli?
Mm.
So mi sijawahi elewa. Okay, maybe ni ile wase wa assume ni kitu yenye haiwezi happen. Juu hadi ukiangalia si wase wengi wako na, inaitwaje, I hope uzimi mic.
Asisizimi.
I hope like si wase wengi wako na insurance ya fire kwa nyumba zao.
Mkweli.
Hadi ukiangalia inaitwaje, maybe wase wana assume accident haiwezi fanyika.
Na pia kuna moto yenyewe ukikula chakula ya muhindi alafu unyambe.
What? Sasa umekula hiyo pilipili, hiyo heat. Cha upuzi msee.
Alafu unyambe chini ya blanketi.
Ai, ai, ai. What? What?
Lakini sasa kile nilikuwa nasema ni hatu expect juu kama umeniambia ati au mademu, yani hao wenyewe pia ndo alianzisha hiyo moto, haikuwa accident.
Like inasemekana hivyo, haijajulikana like real reason, but watu wenye walikuwa questioned, some of them walisema moto ilianzia from center ya dorm.
Inasemekana.
So iko suspected like it could have been watu wengine walianzisha moto. Umeona? Juu wenye walikuwa hiyo side nyingine ya moto walishindwa kutoroka juu mlango ilikuwa imefungwa hiyo side.
What? Waliwasha alafu wakafunga mlango?
Like mlango imefungwa permanently.
Oh, inakuanga imefungwa.
Like ilikuwa imefungwa kutoka nje, so wameachiwa mlango moja, na unajua standard zinasema milango zote zinafaa kukuwa accessible.
Wow.
Kuna main door na kuna emergency door. Then windows zinafaa kukuwa hazina grill, nini, nini.
Hazina grill,
Like bed ziko spaced more than maybe 1.2 meters ama sijui 2 meters.
Lakini ile congestion iko kwa high schools manze Kenya. Yani kukikuwa tu na event kama hiyo, ni kama tu ni certain that kutakuwa na deaths.
Ama at least injuries.
Yeah, juu tu ya setup ya dom zetu Kenya.
Juu I think kunafaa kukuwa na compliance yenye iko juu sana.
Lakini sasa itafanywa aje kwa public school? Already unaambia hii gava
Na wase wenye wanafaa kuenforce wao ndio wanafund.
Ni kama uambie gava i audit gava yenyewe. Gava ndo imejenga hii shule, so itafanya aje nini?
Hadi private schools bado si kulikuwa na kama 300 and something private schools zilipatikana zikiwa unfit kukuwa boarding
But hizo Hizo zitafanyiwa more scrutiny than public school. Unanielewa? Juu sasa
So ni kama kwambia karao ashike karao mwingine, anaweza kavariana sasa.
Hata mbona shule yenye iko Nairobi haina the same facilities ama the same, haijajengwa same na shule yenye iko Northeastern? Why? Mbona shule iko Northeastern iko na matope kwa class?
Na unajua bado pia ukiangalia kuna different way of funding. National school ni kama zinafundiwa na gava, na hizi shule za home zinafundiwa na CDF na community. Maybe pesa zinakula huko kwa grao.
Si maybe zinakulwa juu do ngapi zinareleasiwa every year for the sake of education?
But still Na feel ni kama kuna pesa mingi inafaa kureleasiwa kwa mashule, honestly. But still wanafaa kuenforce. Si hata kwa shule pekee, hadi huku nje, juu moto inakuanga brutal. Sinakumbuka moto ya Sinai msee, ama hiyo place ilikuwa inaitwa aje?
Hiyo time nilikuwa class 4, I think, nakumbuka.
Anyways, in life sasa Mungu asaidie wasi. But saddest story ilikuwa huo mzazi mwenye alikuwa anakimbia kwenda kuona mtoi wake, ndio akapata accident, wote wakakufa.
Alafu tena manzee ati mtu anamshikilia na unaambia mtu relax, relax.
Urelax aje?
Relax.
Like, si unafaa uache mtu msee atoe uchungu yake.
Relax. Hai.